Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama ni mchezo ambao ulikuwa ukizikutanisha klabu ya MC Alger dhidi ya Young African, ama unaweza kuiita Yanga, katika dimba la Julai 5, 1962. Mchezo umeweza kumalizika kwa Young African kuweza kupoteza kwa jumla ya magoli mawili. Vijana wa Sead Ramovic wameweza kupotea tena katika dimba hilo la Julai 5, 1962. Mpaka kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa umemalizika kwa bila bila, lakini kipindi cha pili kilivyoanza walikuja na kasi sana MC Alger na kuweza kufanikiwa kuweza kupata mabao mawili. Goli la kwanza likifungwa kunako dakika ya 64 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kwa jina la Ayubu Abedlai, kapteni wa timu ya ASM Alger, lakini bao la pili likifungwa kunako dakika za majeruhi kabisa, dakika ya 95 ya mchezo kupitia mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Sufian Bayazidi, dakika ya 95, mpira ambao Djigui Diarra Skin Protector hakuweza kucheza wala Bakari Nondo Mwamnyeto, na hivyo basi mchezaji huyo Sufian Bayazidi kuweza kuupiga juu na kuweza kusogea mbele zaidi na kuweza kuhakikisha umekwama katika nyavu za Young Africa. Na ikumbukwe kikosi cha kwanza cha leo ambacho kilianza dhidi ya MC Alger, alianza golini Djigui Diarra Skin Protector, Yao Kouassi Attohoula, Nixon Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Hao ndio vijana wa Sead Ramovic walioanza katika mchezo huu dhidi ya MC Alger. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa game ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga kuweza kupoteza? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.